Lala nikuuzia miogo, nilikuwa natembeza kwenye beseni. Anakwambia hamna. Wewe unaitwa nani?
Sawa.
Hawa nani?
Abraham.
Karibu sana hawa Abdalla. Umevutiwa na nini kuja kanisa hili? Halina tairi za, halina nini, halina kibango barabarani pale. Na kutoka sehemu kuja huko hapo rafiki yangu. Au niambie taratibu. Toa vimaiki vyako na wewe mnafiki mzima. Hivi wajika hawa. Unaumwa nini? Una uvimbe fomu eh?
Operation lakini ukarudi tena.
Wamefanyia operation alafu karudi tena. Wamefanyia wapi operation? Eh. Walimu amsha mkono. Walimu watendaji amsha mkono. Mimi ni mwalimu, ni mtendaji, amsha mkono. Nitafute viboko nje. Maana toka zenu. Sasa mimi na shida inakusababisha nini?
Yaani inanisababishia kuwa naishiwa nguvu, nasikia kichwa uvimbe wenyewe unakuwa unasikia unatembea.
Unaishiwa nguvu. Sasa unatembea. Lakini utamtumikia Yesu aliyempa hiyo kazi. Hapo sasa. Uko tayari? Yesu anasema atamtumikia. Eti tumbo hili liponye. Yesu atamtumikia hapa, atamtumikia. Pole, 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 pole Yesu. Pole Yesu. Angalia makofi. Sawa, sawa, sawa. Hao wanabisha. Baadaye wanabisha haoni. Angalia Yesu. Mwambie Yesu. Yesu. Wanasema ni tabibu mkuu. Sisi tunakuona. Sisi tunakuona. Sema shuka tena kwenye tumbo hilo. Shuka tena kwenye tumbo hilo. Baba wanakuita, baba wanakuita wanao. Wanakuita tuwaone operation ya tumbo. Operation tena. Operation. Operation. Nakuta uvimbe wote inatoa nje. Uvimbe toka nje. Uvimbe toka nje. Uvimbe toka nje. Moja. Kama nimetumwa na Yesu na najiamini kama amenituma, mnanijua. Moja. Sitaki kelele ya kutumwa na nani wala nani. Chukua uvimbe muondoke. Fanya haraka. Toa uvimbe. Angalia Yesu. Kama yako nimemwambia mama. Nyie mko toa, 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 toa. Operation. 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 Kwa jina la Yesu. Operation. Operation. Nachoma. Nachoma. Nagusa kizazi, operation ya kizazi. Hapana, nagusa uvimbe. Nagusa uvimbe. Niambie ni nani siwaue. Niambie ni nani siwaue. Niambie ni nani siwaue. Niambie. Ni nani? Mko wangapi? Eh? Unajua muda wote unaimba, unafanya ile kataa. Sana muda Mungu mbona anafikiria Mungu anaimba hapana. Kama simugusa leo kwa Mungu kuchukua hata tatizo, atarudi. Sisi hatuna haja ya kuangalia Mungu kumwona milele. Sisi shida yetu watu wamrudie Mungu. Hapo kwa Wamasai, kwa Muislamu, walikuwa wanashiriki ya sasa kila mtu kama hii ndio pale kwa Mungu anasema mtu. Wewe ndio atoa kuzimu. Unajua njoo wewe tunakamata mchawi hivyo tati yake kila hii. Maana mwenzako wewe wakamata mchawi hivyo unaweza kaki. Tumekamata mchawi, kuna mchawi alikuja toa kuzimu.
Unakuta watu wanaangalia YouTube dakika 2 hapo watu milioni 200. Lakini haya mama Koko hamna hiyo. Mungu anaambia na uvimbe nimeuchukua. Oye ma, oye ma shetani, oye ma. Tunatenda kwa sababu kuna Mungu anatulia. Mgeze mwenza kwa jirani. Utakifanya nini? Kwa ngoma hatujambo. Mungu sema kwa ngoma hatujambo. Miujiza ishara hatujambo. Maajabu uweza hatujambo. Hata kama bado una doubt. Umeona mifupa leo imevunjika. Unamwona watumbo. Bado na jioji. Umemwona siri ya baba pale. Kama usipokubali muujiza wa kwanza, basi utakubali huu. Kama usipokubali huu, basi kubali yule mama mbele. Mwambie Mungu achunguziki. Hapo ndo Mungu anamwambia Musa kutoka sura 3. Kutoka sura ngapi? Na ya 4. Anamwambia nenda, wasipokuweka simama mwanangu. Mwaka wa moto. Pole pole. Pole mama yangu. Pole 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 pole. Pole. Na hongera. Hongera. Sema asante Bwana Yesu. Umesema nitamtumikia. Na umeteseka muda mwingi, na wakati napita pale ulikuwa unanichukia, ulikuwa tamani kwamba yani kwamba akimbie atoke hapo ananichukia jamaa, yeye mchungaji sikumpenda hili. Ndio Mungu akasema usipomsaidia saidia. Sasa unanipenda eh? Niangalie basi binti. Umenipenda. Shika tumbo. Shika tumbo usikie sasa. Binya. Binya. Tafuta huo uvimbe, binya sana. Unaona hali yao. Ameteseka. Ameteseka. Ungekuwa tena kwa hali anaumwa. Yaani sasa na mimi nawauliza. Kwani chukua namba yake nimpigie kesho asubuhi? Eh? Mimi. Kwani chukua namba yake Jumatano, Jumapili nimpigie mwana ukurudi. Nakupigia wewe tena. Wewe ndio inabidi unipigie mimi. Wewe ndio nitafute mimi nakutaka. Mbona unataka kunimaliza? Mama Maseba, nimtafuta wewe alitaka ni angemwona Elisa sangemaliza. Sangempiga Elisha wangu. Tumeona. Wewe mama.
Nasikia kama kitu kinanichoma kama msumari.
Mimi ndio nakwambia Profesa Nyanza hapa, madaktari wa Uganda wa wote manesi ndio naye wasumbua kichwa yao. Wanachukia, wanasema kweli kumbe tunapoteza muda. Sasa operation hiyo ya kwa ile kwa mshapati. Sasa kwa uvimbe sijui na nini wamemchana. Sasa kwa naenda kwenye nyingi. Sasa brother hiyo ni maana kwamba ni mauti baadaye. Umeona hapo wanachana, wanagundua, wanafanya hicho taswira nini na kinani. Wanarudi tena hivyo hivyo. At the end mtu anaondoka. Lakini kuna jina ambalo linafanya operation bila kisu. Ndio. Sema Bwana.
Nimehangaika sana.
Umehangaika.
Mwaka wa sita sasa hivi nipo kwenye ndoa sijazaa.
Na
Mwaka wa sita sasa nipo kwenye ndoa sijazaa.
mwaka wa 6. Naenda kwa kutafuta mtoto, wanafanya operation tumeona uvimbe. Sikiliza, wewe pita sokoni leo nunua mbeleko. Nenda kanunue mbeleko mwanangu. Kanunue mbeleko, kanunue beseni. Mimi nakueleza hivi. Utaanza kufanya yo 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 yo. Mwana analia. Haleluya. Sasa ukitaka kujua kilichokutokea, unajua kilichokutokea? Eh? Mama, unajua kilichokutokea? Hapo eti
Nilikuwa kama nashtuka. Yaani kufikia ujana ile nilikuwa nimeshindwa hata kwa kutembea. Yaani nilikuwa natamani hata nikitembea niende hata dukani nahisi kama nitadondoka.
Yaani mguu unawaka moto sana.
Na ulisema hujapata mimba kwa muda gani?
Huu mwaka wa 6.
Hayo yasikusumbue. Baba, nakusihi mponye mwanangu kwa jina la Yesu. Mponye mwanangu kwa jina la Yesu. Amekukiri Yesu kutoka kwenye Uislamu, anasema yuko tayari kutumikia. Receive in Jesus' name. Thank you Lord. Thank you Lord. Receive in Jesus' name. Out. Your sickness, disease, pain. Fire that name. Out. Your sickness. Come out in the name. Fire. Kwenye mbavu, roho ya kufunga kizazi, roho ya kufunga tumbo, roho ya kufunga miguu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fire in the name. Out. Your sickness. Thank you Lord. Asante Yesu. In Jesus' name. Na waomba tuombee makanisa yote yanayomtumikia Yesu katika roho na kweli, wamwamini Yesu. Niwaambia mfungo unaendelea tena mpaka wiki ijayo, mpaka kieleweke madhabahuni. Mpaka kieleweke. Lazima watu wakombolewe. Lazima watu wamuone Yesu uweza wake. Lazima watu waache dini wamgeukie Kristo kwamba yuko hai. Lazima tuliyejua shahidi wa kwamba Yesu yuko hai, Roho Mtakatifu ajidhihirishe. Ndio. Ndio. Mama kucheka, yeye ni Muislamu, sio kwa Mungu. Alafu kama ni waganga walio ameshatembea labda, kama ni sio makombe nikashatumia. Alafu wewe unamwambia jina la Yesu. Mimi naambia jina la Yesu lipo kubadilisha maisha ya mtu, tabia ya mtu, mwenendo wa mtu. Neno la Mungu lina fresh mind kama lina Roho Mtakatifu. Sasa mtu leo anakuambia jina la Yesu anakucheka wewe. Hebu somea Yohana mama sikia, sijakuona msamu. Umeshasema mara mbili ndio Roho Mungu atakuongoza. Hebu somea Yohana 14. Kwa unamwangalia kuona ametoka, alikuwa ameelekea kote. Kwa hiyo mtu usiku unamwangalia, wewe uje mpe baba hela. Nilikuwa la kwanza la pili. Nilikuwa la kwanza. Sasa alikuwa anadanganya hivyo kwa sababu alikuwa anacheka yeye anaenda kwenye magendo yake Lukuni huko sio Kasese anapotea miezi miwili akirudi anatubuni ile anachomoka mzee kwa magendo. Sasa kwa hiyo ukimwomba mtu ambacho hana lazima msumbuane. Hebu anza 14, sikia mama yangu. 13:14. Yohana 14 mstari wa 13 na 14.
Amen. Yohana sura ya 14 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndio. Amina.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Amina.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Amina. Sasa unaona kumbe kumpenda Yesu kuna sheria na amri. Ukishazishika sasa zile, ndio maana nakwambia mimi mama umefunguliwa, dada umefunguliwa, umepona. Sasa mkimkia Mungu, kumrudia Mungu ni wajibu wako. Hiyo ndio sheria. Na anasema mkinipenda sasa hapo tena. Nami nitamuomba Baba hapo msaidizi, tuendelee mama.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hautambui.
Ndio mwambie mwenzako ndio kitu cha dada hicho. Huyu anamwambia ya roho, huyu roho hataki kumuona. Kwa hiyo watu wanachekana. Huyu anamwambia jina, huyu kwao ni Nyamikwe, sio Nyamikwe. Kwa hiyo anamwambia jina kwamba kuna mpira ule kwenye carpet yenye manyoya, mtu anakuambia wanacheza bila pesa. Ni watu wawili tofauti. Ehe, turudie tena hapo.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Unaona watu wa Mungu, unaona kesi inapokuwa hapo.
Kesi ndio ipo. Unamhubiri huyu mambo yanayoelewa nini? Hata kama ni mchungaji, ni mtume, ni bishop, mambo yanayoelewa. Ila kwa historia za Yesu, kwa Yesu alikuwepo hivi na hivi. Wewe una Yesu, umeelewa mwanangu? Sasa mtakuwa hamtaelewana kwa hiyo kweli. Utakuwa na matatizo gani? Mimi nilikuwa naumwa tumbo, imekuwa hivi na hivi na hiyo tu kataka kama ni mwaya. Iwi. Wewe ndugu yangu tumbo lilikuwa hivi watu mkai, kumbe iangana. Sasa utaenda utamhubiri baba. Inabidi wote mtarudiana sasa. Wewe unaona
Ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu.
siku ile yupo sasa. Hebu twende kwa dada. Dada, unasema ulipohubiriwa ulicheka, si ndio? Ulicheka. Sasa una kitu kwa ucheke nini?
Nilifurahi tu aliponiambia kwamba siku ukienda kwa mtume wetu nadhani hautatoka.
Leo unakuwa unacheka unatabasamu, lakini sasa watu wananchi watu wamekasirika tu hapo. Wanapoteza muda gani? Wanakaa pale, lakini leo naona watu wengi hapa. Kumbe mzuri hivi. Ina maana huyu mama yote vizuri. Kweli alikuwa hajui na iamini kweli. Sasa kweli imemweka huru. Alichokuwa anahubiriwa kwamba Yesu anadanganyana, Yesu hayupo na nini na nini. Sasa wao ndio wajui kweli. Dada yangu kajua kweli. Unaona mpaka hapo. Na uhuru ule unafanya cheki na furaha. Na aliyokuwa anawaza, alikuwa anafikiria, sasa yamebadilika. Saa hizi unajisikia ni kwanza tu kwenye akili yako. Ile kununua mbona hakupo tena. Uwezo ukapata mimba usikie kile kueleza kama huna furaha ndani ya moyo. Hasira, ghadhabu na ndani ya muda kwa sasa kweli. Sasa maana yake nini? Hata wewe kama nilivyoelezwa si ya kwangu. Aliyekuponya tumbo akatoa uvimbe akatoa operation. Uliyoona ushaona? Ushaona yaliyotokea? Uliona ushaona? Yaliyotokea ushaona? Na kuuliza hivi, yaliyotokea ulishawahi kuyaona? Hapana. Basi aliyoyafanya yale ndiye anakutamkia kwamba miaka ya kuchekwa imefika mwisho. Miaka ya huzuni imefika mwisho. Ndio mwasikia somo la Jumanne matano kwamba ni kuchukua maji ya Mara yakawekwa mti yakawa matamu, kila mtu akaanza kula. Somo kutoka sura ya 15 kwamba Waisraeli walipofika sehemu inaitwa Mara, wakataka kunywa yale maji, maji yakawa machungu, wakaleta maji ya Mara. Lakini Musa alionyeshwa mti akaweka kwenye maji yale yakawa matamu, wakanywa, wakaanza kumtukuza Mungu na kumwimbia. Kwa hiyo na wewe maisha yako ya uchungu na ya Mara yamefika mwisho, unaenda kuwa Kagera fulani. Hilo ni siku mbili, kwa nini basi siingie? Inaitwa sura ya shetani, sura ya Yesu. Anasema mimi ni nuru, na watakaokuja kwangu wataishi katika nuru. Sasa mzee sasa hivi ukikamata anasema baby, unaona watu watakuja baby kama mimi mama yangu ni baby, ya. Nobody. Shetani ametesa, lakini nataka kumwambia kwa madhabahu hii imefika mwisho. Na wajumbe wake wamefika mwisho. Na masinagogi yake yamefika mwisho.
Amina. Amina.
Yesu ameanza kuinua walio wa kwake, mmoja wapo ni wewe. Nimtegeze.
Amina.
Kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, kitaeleweka.
Amina.
Kama mwana wa Mungu kweli, unajua kuelewa sana. Tuache kufanya historia. Kama mtu mwenyewe anasema wanasema alikufa, akapigwa, akafufuka, akaenda kuume kwa Baba na yuko hai. Uhai huu nataka tumuone. Tuone kama yuko hai kweli. Hata historia tuone Yesu yuko hai. Kwa ishara na maajabu yake na uwezo wake na ukombozi wake kupitia watu wake anaochagua mlimani, ambaye mmoja wapo ni wewe, kitaeleweka. Kitaeleweka. Tuendelee dada yangu.
Baada ya kumwambia kwamba nitakuja, tutaenda wote kanisani kwenu, ni kweli hakuniacha. Muda ulipofika tulikuja hapa, tulifika hapa mida ya saa 6, ila tukufanikiwa kuonana na wewe. Ndio ibada ilivyoanza, Ukaja mwishoni kabisa mwa ibada ndo ukaja mtume, ukaniona, ukaniuliza, ukaanza kuniombea. Lakini toka nimeombewa mpaka hivi leo naongea, ile yani tumbo lilikuwa likinibana na kuwa nahisi kama msumari unanichoma unapita mpaka kwenye kiuno. Lakini toka nimeombewa hiyo siku, hiyo hali sijaiona mpaka leo.
Sifa na utukufu kwa Bwana. Hapa. Haya, tunashukuru. Tunakutana kwenye ushuhuda au siku nyingine. Sasa nitaka kuuliza. Dada, walipokuwa wanakuambia twende kwa Yesu, walipokuwa wanakataa. Sio wewe, kilichokuwa ndani mwake. Kinajua siku zake zimehesabika. Kinajua unaenda wapi. Ndio maana kwa mganga inakuwa rahisi. Kama kanisa leo bila halina Mungu inakuwa rahisi. Kutoa kwa kanisa sio na Mungu ni rahisi. Kujitoa ni rahisi. Palipo na Yesu, kwa sababu kile unachotoa kinapita kwenye moto, kinaenda kwake. Lazima kikaguliwe. Sikilini. Kwa lazima kujitoa mpaka lazima iwe ngumu. Ndio maana kama hapa nakwambia kwa mganga ni siku hiyo. Kurudi swali na hii. Lakini kwa Yesu inashindikana. Kama unataka testi, nenda mwambie mume wako, sio ni ugonjwa tena, sasa nataka ninunue taratibu 5 nisaidie 20,000 kama atakupa. Mwambie mimi hiyo ya kucheza sina. Wewe bwana. Lakini mganga alimwambia hiyo utakuwa wewe utakupa uende. Lakini hiyo utakupa. Kwa Yesu ni kazi moja ngumu. Kwa sababu anapokea yeye mwenyewe direct. Mama, usikie maumivu tena. Uko sawa. Na sasa tunapo jepesi.
Nipo kawaida. Ila lakini kabla ya kuja hapa tena, kuna mtu aliniambia atanipeleka kwa mganga.
Na yeye akasema sasa mwambie baba, nimekuona kwenda kwenye kanisa letu tuende kusali. Wewe mtesti, umeshamwambia kitu. Wewe unaona ile kutokea.
Yaani kila niliyokuwa nikimwambia nipeleke kwa mganga ananiambia wewe nenda tukaombewe. Na yeye nijibu hivyo hivyo kabla ya kuniambia atakupeleka.
Sasa anakuja kutokea umemalizia.
Nilimwambia nilipotoka hapa kanisani ile Ijumaa. Mwaka jana mwezi wa 10 nilifanyiwa operation nikiwa na uvimbe tumboni. Baada ya hapo nilirudi nyumbani huku Mwanza. Ni baada ya kufanyiwa operation nyumbani kwetu Simiyu.
Tuendelee kuangalia kwenye TV. Huyo ndiye dada anayeongea. Kwa hiyo tutazame TV wakati tuendelee kusikiliza kile ambacho anatueleza. Karibu.
Baada ya kufanyiwa operation sikuwa na pesa yoyote ile ya kulipa ili nifanyiwe operation. Lakini dada yangu huyo rafiki yangu nilienda nikamweleza, nikamwambia naomba unisaidie pesa 100,000, nimepungukiwa pesa ya kufanyiwa operation. Akawa amenipa kweli ile pesa. Baada ya wiki moja nikamwambia
Watu wa Mungu, neno tunaachua mpendane. Ukristo sio dini, mimi ni fulani, mimi hivyo ni vyama. Hivyo nini? Chadema, CCM, Kafu, hivyo ni vyama. The issue ni Yesu. Ukristo ni upendo. Ametuambia tuwapende hata adui zetu. Kumpenda mtu Devota hata sio dini yako. Hata sio dini yako. Kumpenda mtu Yesu hakuna alipomuuliza Anaendelea vizuri. Na natembea sasa. Mungu sifa na utukufu wa Mungu. Sasa huyu aliyemsaidia unamsaidia 500.
Unaweza kufaidi milioni 10. Watu wa Mungu. Hiyo sikusaidie kwa kumwangalia yeye. Saidia kwa kusaidia kwenye msalaba. Huo ndio Kristo. Ilikuwa mwaka gani mama yangu?
2021 mwaka jana mwezi wa 10.
Leo kawa hakimu kazi kwa jina la Yesu. Mungu halipi unavyotaka. Mungu anatenda au analipa anapotaka. Anamwambia Sara Mwanzo 18, mwakani tarehe kama hii utapata mtoto. Ndio maana Mungu anafanya katiba apendavyo yeye. Huyu aliyempa laki ni muhimu kanisa kule Paulo. Huyu ni Muislamu. Kwa maana mume wangu leo sasa leo hii wanakutana kwenye madhabahu hii. Akumpa kumbukumbu ile kanisani. Ya Mungu kutokana na imani yake haja kwa kwenye mstari wa finance, kwa sababu alikuwa baba yao wa kiroho na kitabu ni mtu wa upendo. Kwa hiyo yeye akafuata hiyo hiyo, wewe mpe tu, usiulize ni dini gani wala nini. Umeona injili hiyo? Wewe msaidie, utakuta kwa mtu wa Muislamu ni kupenda hatununui Kristo. Hatununui nini? Ukristo ni kwa neema na kwa imani. Msaidie, mwache. Umeona Mungu? Yeye akisaidie yeye.